Fabrice Ngoma, kiungo ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani na ikiwemo eneo kubwa sana ambalo amecheza kama nafasi nyingi kwa muda mrefu, amecheza kwa muda mrefu ni eneo la kiungo mshambuliaji ambalo amecheza mechi 40 na amefunga mabao 5 na kutoa pasi 3 za mabao. Amehusika kwenye mabao 8 akiwa kwenye eneo la kiungo wa ushambuliaji, na kwa kiasi kikubwa uwezo wake wa kucheza kwenye hilo eneo umetokana pia na sifa zake ambazo tunasema ni sifa za kimaumbile, fiziolojia yake pamoja na morfolojia yake, kwa kuwa na uwezo. Kwanza ni mrefu mwenye futi 6 na inchi 2, kitu ambacho kinamwezesha yeye pamoja na kuwa na nasema high center of gravity, lakini ana uwezo mzuri wa kubalance mwili wake, na miongoni mwa vitu vichache na vigumu sana ambavyo wachezaji wanaweza kuvifanya kwa wakati mmoja ni katika kitu kama hicho, kuweza kuvifanya hivyo vyote viwili. Lakini Fabrice Ngoma kwenye eneo la ushambuliaji aliwezekana kulifanya vitu kama hivyo na akawa bora. Flexibility yake ni kitu kikubwa ambacho amekiongeza ama kipo kwenye morfolojia yake, kitu ambacho pia kimemsaidia kufunga mabao 5 na kutoa assist 3 akiwa kama kiungo wa ushambuliaji. Lakini pia ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo mengi, unaweza ukamchezesha kama kiungo wa kati, unaweza ukamchezesha kama maeneo ya pembeni kwa maana ya winga wa kushoto pamoja na kiungo wa ushambuliaji ambaye anatokea kushoto. Lakini pia unaweza ukamchezesha kama mlinzi wa kati na unaweza ukamchezesha kama kiungo wa kiulinzi, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kwa upande wa Simba inaweza ikawa ni kitu bora sana wakimchezesha kama kiungo wa ulinzi kutokana na historia ya majeraha. Fabrice Ngoma ni miongoni mwa viungo ambao sasa hivi kutokana na umri wake aliokuwa nao, lakini pia ameandamwa sana na majeraha, kitu ambacho muda mwingine kinakuwa kikimtoa nje ama kina yani, lakini muda mwingine kutokana na majeraha yake imekuwa kikiathiri kwa kiasi kikubwa kiwango chake cha uchezaji. Imesimama kama sehemu hasi kwa upande wake kwa hivi sasa kutokana na kukumbwa na majeraha. Na mara nyingi unapokuwa na mchezaji ambaye amekuwa na majeraha ya muda mrefu ama ana historia ya kuwa na majeraha, unaweza kumtumia kimkakati kwenye mechi zako. Sio ule mchezaji ambaye ama sio ule mchezaji ambaye unaweza ukamtegemea sana, na maeneo ambayo yana riski sana kwa upande wake, kwa sababu ni kiungo, lazima atagongana, na mchezo wa mpira ni nasema ni mchezo wa kugongana, lazima mtagongana. Maeneo yote ambayo anayocheza kugongana kutakuwa ni kukubwa sana, lakini kwenye maeneo ya ushambuliaji inaweza ikawa na hatari kubwa sana kumchezesha kwenye maeneo yale, kwa sababu anaweza kukutana ama kufikiwa kwake kukawa ni kukubwa sana kulinganisha na maeneo mengine yoyote ambayo anaweza kucheza. Ukaja kumcheza kama kiungo wa kiulinzi, ikaja itakutana na washambuliaji wenye hatari kubwa, lakini ile riski ya kwake yeye kuweza kukutana kwa muda mrefu na hiyo viungo inaweza ikawa ni ngumu sana, ni ngumu ama inaweza ikawa ni hasara, ni faida kwa upande fulani kwa Simba kumchezesha kama kiungo wa kiulinzi kwa upande wake. Lakini pia kutokana na ubora huo pamoja na hizo sifa za kimorfolojia ambazo alizokuwa nazo, lakini kuna kitu kingine, na historia ya majeraha ni kutokana na pia na hiyo hiyo morfolojia yake aliyokuwa nayo, kwa sababu kama nilivyozungumza kwamba ni ngumu wachezaji wenye futi 6 na nchi 2 kuanzia futi 6 kwenda juu kubalance vizuri sehemu ya juu na sehemu ya chini ya mwili. Unaweza kumpata vizuri hewani, lakini ngumu kumpata akiwa na passing ability, uwezo wa kupiga pasi mguuni, uwezo wa kutembeza mipira kutokea chini kwake inaweza ikawa ni ngumu. Ndio maana watu kama kina Simone Inzaghi wakaamua kuwa wana balance, wana wachezaji ambao kwenye eneo la kiungo, kwenye eneo la midfield, lote la kiungo, watu watano wao wanasimama pale, wote wana futi 5 kwa sababu ya uwezo mzuri wa kuwa na uwezo wa kutembeza, wa kupiga pasi lakini kuzisambaza, kutokana na kuwa na kimo kifupi na low center of gravity, na wawezesha wao kubalance vizuri sehemu ya chini na kuweza kuipiga mipira, kitu ambacho juu ukimtaka acheze mipira ya hewani inaweza ikawa ni ngumu. Lakini kwa Fabrice Ngoma aliweza, na riski ya majeraha imetokana na sababu hiyo pia, kwa sababu ana balance sehemu zote mbili, lakini imetengeneza kufikiwa kwake, na muda mwingine unavyomkuta kwenye migusano inakuwa ni ngumu kuweza kuchomoka akiwa hana majeraha. Hiyo ndio sababu, ni sehemu nyingine ambayo imemsababisha awe na majeraha ya muda mrefu. Lakini kwa sifa binafsi ambazo unaweza ukamtem, kwa sababu ana uwezo wa kucheza maeneo yote hayo, maana yake ana uwezo wa kuwa na ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia, na kwenye kushambulia kuna vitu vingi. Unaweza kushambulia kwa kudribble, kwa maana ya kukokota mipira, Lakini unaweza kushambulia kwa kupiga mashuti. Hizo sifa zote hizo anazo Fabrice Ngoma. Kitu ambacho kimefanikiwa kwa upande wake kwenye mipira. Sasa kwenye hizi sifa zote hizi mbili kuna sifa mama ambazo unaweza ukazigawanya. Kwa mfano kwenye kuwania mipira ya hewani, ile mipira ya 50 kwa 50 hewani, Fabrice Ngoma ana uwezo wa kuwania mipira 50 kwa 50 hewani na bado akashinda battles, ingawaje sio kwa work rate kubwa, sio kwa asilimia kubwa anaweza akashinda, lakini urefu wake wa futi 6 na inchi 2 mipira ya 50 kwa 50 hewani ni mzuri, anaweza akaiwania na akaiconvert ikaja kwenye eneo la chini na akaweza kuicheza au akatoa maamuzi kupitia mipira hiyo. Futi 6 kwenye eneo la mbele inamsaidia kwa sababu pia na amehusika kwenye kufunga mabao kutokana na sifa ya kuwania ile mipira ya 50 kwa 50 akiwa hewani kwenye eneo la ushambuliaji. Hilo linasimama kama faida kwa upande wa timu. Lakini pia 50 kwa 50 hewani akiwa kwenye eneo la kiulinzi inaweza kukuhakikishia wewe defense line yako iwe imara kipindi ambapo wapinzani wanaishambulia, lakini pia kuweza kuicheza mipira ya hewani na kuiondosha kwenye eneo la hatari kipindi ambapo wapinzani wamefika kwenye robo tatu yenu ya mwisho ya uwanja. Lakini pia kwenye kucheza mipira ya 50 kwa 50 chini ya kwa maana ya kwenye pitch uwanjani, ikiwa sio ya hewani tena. Hii pia ana uwezo wa kufanya hivyo kutokana na kuwa na uwezo mzuri wa kupiga pasi, lakini pia kuwa na sifa za kumwezesha yeye kulinda. Hiyo imemwezesha kwa sababu ameshacheza mechi zaidi ya 10 akiwa kama kiungo wa kiulinzi, isipokuwa amecheza mechi moja tu akiwa kama mlinzi wa katikati. Kwa hivyo inamhitaji pia yeye awe na sifa za kuingilia mipira, ingawaje hapa sasa kutakuwa na changamoto pia kwa upande wake, kwa sababu Sadio Kanouté ni miongoni mwa viungo ambao wana futi 6 kwenye eneo la kiulinzi, lakini Sadio Kanouté pamoja na kubalance vizuri eneo lake la chini, ana shida ya kuingilia mipira. Akiingilia mipira anaondoka na miguu ya mtu, anacheza mpira na miguu ya mtu, kitu ambacho kimemfanya kwa msimu uliopita yeye awe amekomiti fouls nyingi na ameonyeshwa kadi nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kadi 11 za njano, kadi moja nyekundu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hiyo ni kutokana na uhanga wa kimo chake cha kiuchezaji Sadio Kanouté. Sasa Simba inakwenda tena kama itamchezesha pia kwenye idara ya kiulinzi, hapa pia kuna majukumu mengine ama shida nyingine ambayo inawezekana ikatokea kama akawa na sifa zinazoshabihiana na Sadio Kanouté, lakini kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kuwa na flexibility, ule unyumbulifu kwenye nani yake, kwenye miguu yake, inawezekana isiwe hivyo, lakini kumpata mtu kama Fabrice Ngoma kwenye ligi kuu soka Tanzania bara inaweza ikawa ni added advantage kwa Simba Sports Club na kwa ligi kwa ujumla, kwa sababu tangu mwaka unazungumza tangu mwaka 2018 yuko kwenye levels kubwa sana, lakini pia unamzungumza mtu ambaye amehusika kwenye kucheza mechi mbalimbali za kimataifa akiwa na timu ya taifa ya DR Congo. Hiyo ni mchezaji mwenye profile kubwa. Wapo wachezaji wengi sana ambao wamekuja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na umri kama wake na wakafanikiwa kufanya vingi. Kwenye ligi ya ndani hakuna shida, kukliki kwake haihitaji vitu vingi sana, inahitaji vitu vichache tu ambavyo vinaweza vikamsaidia, na mara nyingi ni basics, kwa sababu unazungumza ligi haijawa na kiwango kikubwa cha ushindani kiasi hicho, kiasi cha kumshinda mchezaji wa nje tena wa Kikongo ambao wamekuwa na work rate na jitihada binafsi za kupambana kuweza kucheza uwanjani. Lakini changamoto itakuja kipindi ambapo utamhitaji afanye zaidi kwenye michuano ya kimataifa, lakini bado inaendelea kubaki kuwa ni miongoni mwa sajili ambazo unaweza ukazipata kwa sababu kwa klabu ya Simba, na isingekuwa historia yake ya majeraha ya mara kwa mara, lakini pia isingekuwa kuongezewa mkataba kwa mtu kama Biliati kutoka kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, huenda Fabrice Ngoma angetua kwenye klabu ya Kaizer Chiefs, lakini pia isingekuwa na mtu kama Mdu kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, pengine Fabrice Ngoma angehitajika kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, isipokuwa kuongeza mkataba kwa kama Biliati pamoja na Mdu kumemsababisha Fabrice Ngoma apate fursa ya kuja kucheza kwenye nchi kama ya Tanzania, kitu ambacho Kaizer Chiefs na wenyewe kwao wanamhitaji. Kwa hiyo sehemu nyingine ya kuonesha kwamba Simba inawezekana ikawa imecheza kamari, lakini hiyo kamari ina asilimia ama ina mwanga mpana kwa upande wake, ni kwenda kugombania wachezaji na timu kama ya Kaizer Chiefs ambayo ni miongoni mwa timu zenye profaili kubwa barani Afrika.
Ana rekodi ya majeraha, watu wengine wanasikia tu hivyo. Wewe umetafiti, ana rekodi ya majeraha, Na mpaka mchezaji unasema ana rekodi ya majeraha, huwaga anaumiaga mara ngapi kwa msimu, na haswa majeraha yake ni eneo gani? Nataka tumalize hapo tu.
Rekodi ya majeraha kwanza, kuna kipindi huwezi kumgarantii kumpata muda wote kwenye kikosi kama anakuwa hayuko fiti, na huwezi kumpata muda wote kama ilivyo kwa mtu kama Prince Dube, yani kwamba unaweza akacheza mechi 10 akapatikana, I mean akacheza mechi 5 akapatikana, mechi 2 akakosekana. Yani amekuwa sio yule mchezaji ambaye anaweza akakaa muda mrefu hapo akarudi akauwasha, yani imekuwa ana on and off, na anaingia kwenye kikosi muda mwingine, muda mwingine anakosekana kwenye kikosi. Hiyo ni sehemu ambayo kwa asilimia kubwa imekuwa ikitengeneza ama ikimfanya yeye awe na rekodi za majeraha ya mara kwa mara. Sehemu kubwa sana ambayo imehusika sana na majeraha yake ni sehemu ya miguu. Hiyo imekuwa ni changamoto kwa upande wake, yani kwa maana ya kwamba sehemu ya chini ya mwili wake, hiyo ndio imekuwa sehemu ambayo kama ndio sehemu ambayo inamsumbua sana kwenye majeraha aliyokuwa nayo, sababu ukiangalia na hiyo yote ni kutokana na namna ambavyo anavyocheza. Unajua uhanga wa staili ya kiuchezaji inaweza ikamsababisha mchezaji akutane na changamoto mbalimbali uwanjani, ikiwemo staili ya kiuchezaji. Kila kitu kiko katika riski, kila kitu kiko katika riski. Kuacha kucheza vizuri ni riski, kucheza vizuri ni riski, kila kitu kiko kwenye riski. Lakini hiyo yote imetokana, hiyo riski aliyokutana nayo Fabrice Ngoma imetokana na yeye staili yake ya kiuchezaji, kwamba anaweza kufika sana, very flexible, na unavyokuwa flexible sana unahitaji kuwa na baadhi ya vitu ambavyo vina uwezo wa kukuingizia ama kukuongezea wewe uwezekano wa kupatikana zaidi uwanjani. Sasa ukiangalia kwa kiasi kikubwa mazingira ya Kiafrika, unakutana na mchezaji mwenye historia ya majeraha au mchezaji mwenye majeraha, kuondoka moja kwa moja kwenye hilo janga inaweza ikawa ni ngumu sana, kama ambavyo pia wachezaji wengine hata hapa Tanzania waliwahi kukutana nao kina Frank Domayo, mpaka hivi sasa wameshindwa kurudi kwenye ubora wao kwa kiasi kikubwa. Lakini pia wachezaji wengi tu ambao wamewahi kuwa na historia mbalimbali za majeraha ni tofauti na wachezaji wengine wote ambao wamekuwa na majeraha kwenye maeneo mengine, lakini maeneo ya miguu inaonekana kuwa ni changamoto sana kwa upande wake.